Na kwa kuzingatia hali ya sasa ya maambukizi ya Uviko 19 nchini na mwenendo wa ugonjwa huu duniani, natangaza rasmi sasa kwamba serikali inalegeza masharti kwa wasafiri wanaoingia nchini ambao wamekamilisha dozi ya chanjo ya Uviko 19 kuanzia kesho tarehe 17 Machi 2022. Msafiri yoyote anayeingia Tanzania ambaye amechanja chanjo dhidi ya Uviko 19 na kukamilisha dozi, tunamuondolea hitaji la kuwa na cheti cha kipimo cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi, negative PCR certificate. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo niliona ni liongee na kuwasiliana na kuliwasilisha kwenu wanahabari kupitia kikao hiki. Kwa hiyo pia watu sasa waone haja na umuhimu wa kuchanja. Kwa sababu kama unachanja huna haja ya kuambiwa nenda kafanye PCR test masaa 24, 48, sio 72 kabla ya kuingia. Ila chanjo hizo ni zile ambazo zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani, lakini pia wasafiri watatuthibitishia kwenye mfumo. Lazima kuwe na QR code. QR code. Vyeti vile vyao, mimi hapa kwa mfano nikitoa cheti changu, kuna mtu anaweza akaamua sasa hivi kwenye simu akaniangalia, ataona kwamba nimechanja na nimechanja lini na wapi. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana na Uviko 19, lakini pia kwa sababu maambukizi yamepungua, kwa hiyo tunalegeza masharti kwa wasafiri wote ambao wamekamilisha chanjo kuingia nchini bila kuwasilisha cheti cha kipimo cha kuthibitisha kutokuwa na maambukizi kuanzia kesho. Kwa hiyo naelekeza wataalamu wetu, maafisa wa afya mipakani, kaimu mganga mkuu wa serikali huko hapa, kuhakikisha kesho hakuna bugudha kwa mgeni yoyote ambaye amechanja na ana uthibitisho wa cheti, ana uthibitisho wa kwamba amechanjwa kuruhusiwa kuingia nchini. Lakini masharti haya kesho, kwa hiyo itatoka pia ile, au leo leo toeni ile travel advisory, itoke leo leo, itaonyesha tutawaangalia kama wamechanja, lakini wakiingia nchini tutafanya ile rapid test. Sio mbaya kwa sababu tumempunguzia mzigo wa ile PCR test, it's a headache. Ila ukiingia pale rapid test utafanya, kwa sababu angalau tujue pia tunataka ku monitor kwa Kiswahili, kufuatilia pia kuibuka kwa virusi kwa aina mpya ya kirusi. Siwe tu basi ndio fungulia mbwa. Lakini sasa tutafanya ile tu rapid PCR, rapid antigen test.